Naam, habari ya leo ndugu mtazamaji, naomba unifuatilie katika kipindi hiki. Na mimi leo nazungumza pointi chache kwa muda mchache, kwa dakika 2, kwa dakika 3, naomba unifuatilie kama ifuatavyo. Katika maisha yako mambo mbalimbali yanayotuzunguka. Katika maisha tunaishi na binadamu wenzetu. Katika maisha tunaishi na ndugu zetu. Katika maisha tunaishi na majirani zetu. Zingatia, kuishi na ndugu na majirani na watu mbalimbali inahitaji kanuni. Nakupa kanuni chache. Kanuni ya kwanza, unapoishi na ndugu yako ama jirani yako ama na rafiki yako ama na yoyote, hakikisha ujue kanuni ya kuishi naye. Kwa maana yupo rafiki wa kuishi naye kwa kumshika mkono. Huyu utaishi naye kwa kushika mkono tu. Yupo rafiki, ndugu ama jamaa kwa kuishi naye kwa kumpungia mkono. Hakikisha unampungia mkono. Yupo ndugu, rafiki, jamaa utaishi naye kwa kumkumbatia. Hakikisha unamkumbatia. Nini maana? Maana yangu, rafiki wa kuishi naye au ndugu au jamaa wa kuishi naye au jirani kwa kushika mkono, mshike mkono sawa sawa na wala usimkumbatie. Rafiki wa kuishi naye kwa kumkumbatia, mkumbatie sawa sawa na wala usimshike mkono. Rafiki wa kuishi naye kwa kupungia mkono, mpungie vyema, usimshike mkono. Maana ukichanganya kati ya rafiki wa kumpungia ukamkumbatia, ukachanganya kati ya rafiki wa kumpungia mkono ukamshika mkono, madhara makubwa yatatokea. Moja ya madhara ni kufeli na kutokufanikiwa baadhi ya mambo yako yote ambayo umeshirikisha watu hawa. Umemshirikisha mtu wa kumkumbatia, umemshirikisha kwenye kumshika mkono, ujue utaharibikiwa. Umemshirikisha mtu mambo yako wa kumpungia tu mkono wakati astahili kushirikishwa, umepotea. Chukua kanuni hiyo, chukua formula hiyo, ishi nayo, ishi nayo, itakusaidia kwenye maisha yako yote. Hakikisha wa kumshika mkono, awe rafiki, awe ndugu, awe jamaa, awe jirani, endelea kumshika mkono daima dumu. Ndiyo rafiki yako, ndiyo ndugu yako, ndio maisha mtakayoishi hayo na mtaelewana. Lakini rafiki wa kumpungia mkono, endelea kumpungia mkono kwenye maisha hayo, kwa maana ni rafiki ambaye ama ndugu ambaye au jirani ambaye mmekubaliana kuishi kwa kanuni ya kupungiana mkono, mtaishi vyema kwa muda mrefu pasi na athari. Lakini rafiki, ndugu au jamaa wa kumkumbatia, endelea kumkumbatia, kwa maana ndo maisha mliochagua kumkumbatia, kwa maana ya kuwa nayo karibu na mipango yenu yote ya ndani na nje yatafanikiwa. Kanuni hii izingatie ndugu yangu. Karibu.